Wow.
Neema, imefunuliwa. Kwa sauti.
Jamani,
Neema imefunuliwa.
Weki yofunue neema.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Watoto. Nani anabeba hii sasa?
Kae.
Tuweke hapa.
Kae kule sasa.
Ah.
Jamani,
Oh.
asante sana, utuletee na Yesu sasa.
Yeah, Yesu tumekuja naye.
Asante.
Anakuja.
Wenzako wanataka kuja tena, lini unawaalika?
Nani anataka kuja tena? Safi sana. Sawa.
Asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu.
Hallelujah.
Amen.
Mm-hmm.
Nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Amen.
Tangu tumewafahamu mmekuwa kimbilio.
Mm.
Kila nikiwa na njaa ninampigia misionari Asajile kumwambia tuna njaa, na yeye mara moja anatukumbuka. Mimi naomba nikushukuru sana kwa kweli, umenibeba kiroho na kimwili tangu nimefahamu ile redio sema na siku yako naifuatiliaga. Nashukuru pia unavyonitumia kwenye WhatsApp nikiwa nimetulia naisikiliza, na Mungu awabariki pale mnapotoa, mbarikiwe sana.
Yeah. Okay.
Asante kwa sadaka, asante kaka Asajile kwa kunipa upendeleo.
Amen.
Kwa kweli unanipenda.
Amen.
Nashukuru mno, na wote wachungaji wanaonisaidia, asanteni sana.
Yesu. Yes.
Najua sio wewe tu, ni kanisa zima linanisaidia.
Yeah.
Kumbe Mungu awabariki mno, Mungu awatie neema, Mungu awape nguvu, mzidi kutusaidia zaidi na zaidi.
Mm. Amen.
Asante.
Amen. Basi
Wewe utaniangusha mtoto wangu.
muunganisha na nyinyi ni kitu cha upendeleo sana sana. Yeah. Okay.
Amen. Sio alikuwa nakaga sio kwenye kichwa mtoto.
Basi
Mama mmoja.
nashukuru sana sister kwa huduma unayoifanya.
Amen.
Mimi napenda hiki kitu ninachokifanya.
Amen.
Mungu amekuinua wewe na sisi lazima tukuunge mkono.
Asante.
Mimi unapotamka kitu kwamba nina uhitaji, nina hiki, nasikia kwamba ninawiwa niwe sehemu yako.
Asante sana.
Kizidi thawabu Mungu. Unajua wewe Mungu anasema ni baba wa yatima. Sasa ukishughulikia watoto wake, hizo favor kutoka kwa Mungu, neema unazozipata kwa Mungu zinakuwa ni kubwa sana. Ndio maana sasa pia nimesikia kwamba uliniambia jana maono ulionayo.
Asante. Ndio.
Najua hawa watoto hawakutoshi bado.
Hawanitoshi kwa kweli.
Unataka ujae.
Nataka wengi.
Niambia kuna kituo anataka ajenge kikubwa na ardhi tayari amepata.
Ndio.
Na mimi ndani nikawiwa nikasema wow. Sasa ninatoa ahadi.
Amen.
Naomba uniombee na mimi nitakuchangia milioni 1.
Asante. Asante
Pia kumbuka tuna huwa kuna watu wengine kwenye mtandao wetu Shalom Fire Online TV ambao mahubiri wanayasikiliza kama ulivyosema, sema na siku yako, wanaotufuatilia. Sasa kupitia wanaotufuatilia wakiona na kumbe kuna mtu nafikiri wengi wamekuja wamekuambia tumetumwa na missionary.
Ndio, kwa kweli ndio kabisa.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ndio namna tunavyosaidiana ili Yesu atukuzwe. Ili Yesu atukuzwe.
Utapaka uji utamchafua.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu kutoka serikalini ustawi wa jamii.
Jamii yani msaada sana.
Amekuwa msaada mkubwa sana na kutufungua akili kwamba kuna jamii zinatuhitaji. Kwa hiyo tutakuwa naye pamoja kwa karibu sana sana ili kuweza kufikisha kila mahali waliko wenye uhitaji.
Amen.
Na hili zoezi tumelianza, itakuwa kila wiki tutawatembelea watoto mahali. Kwa sababu mwanzo tulianza hapa, tumeona tuanzie hapa tena na kwenda.
Asante. Amina. Asante kwa upendeleo. Asante sana.
Kwa hiyo nyinyi ni familia yetu.
Amina.
Siku hamna maji, gesi imeisha.
Tena imeisha kweli ile pale.
Nailipia. Leo nailipia ni shilingi ngapi gesi?
Hiyo hapo shilingi 120, 120,000.
120. Yeah, hiyo inanihusu mimi.
Mungu akubariki, asante.
120 leo lazima itoke hapo.
Nashukuru.
Watoto wale.
Asante sana. Mungu akubariki, akupe maisha marefu ili uje waone hawa wakiwa ofisini wanakuja wanasema huyu baba alitupigania huyu.
Amen. Amen. Kabisa. Yeah. Na
Hakutuacha. Mnasikia? Si mnamuona eh? Mungu anamwakilisha huyu kwamba yeye ndiyo baba yenu.
Mungu awabariki watu wote ambao wanasapoti huduma ya missionary.
Amen.
Wako wengine UK, wengine Marekani, rafiki zangu, na wengine wanafuatilia kwenye YouTube. Anasema mfano siku ile umenipigia simu kwamba hatuna maharage.
Yaani tumekaa humu natumbua macho sijui nifanye.
Unajua nilikuangua kila kitu kwenye simu yangu, lakini baada ya muda mfupi tu nikakuta kuna rafiki yangu yuko Marekani, Boston pale, anaitwa Charles, akanitumia, hakujua hata nini kinaendelea, ndio nikakuongezea.
Tia tena. Nakushukuru sana.
Kwa hiyo siku zote inalipa kukusaidia ndio maana nafanya bidii niendelee kusupport, na wengine na washauri, saidieni watoto walio katika mazingira magumu.
Amen. Asante sana. Si tunawaombea kila siku.
Neema ipo kwa Mungu kwa sababu ya hayo tunayoyafanya. Na ile sherehe tuliyoifanya, kuna wamama wanaitwa Women of Zion, walisema Krismasi hii tungependa watoto wa Tanzania wafurahi. Wakanipa pasenti kidogo, nikachanganya na zangu, ndio maana tukawa na ile sherehe kubwa tuliyokuwa nayo na watoto.
Yaani mimi nakushukuru, najua tangu siku ile yule mtoto hajailala tena. Na shule ameenda.
Tayari amekuwa ameenda na shule. Unaona?
Yaani kule kutoka kuja pale Mungu aliyenipa ile nguvu.
Yeah.
Hajawahi kuendaga tena kitandani.
Yeah. Mama anaitwa Women of Zion. Sasa sio watu wa nje tu watusaidie, lakini wanapoonyesha kutusaidia na sisi tufanye kitu kwa ajili ya watoto. Na wengine wengi nilipowatangazia kwenye radio wanasupport,
Tupige picha nyingi nyingi. Si unatuona?
Asante sana.
Tupige picha nyingi nyingi.
wanaendelea kuleta vitu. Kwa hiyo naamini makimbilio yako yawe pale, na sisi tunamshukuru Mungu kwamba ametupa fursa ya kuwasaidia hapa.
Wote waonekane, wote tunaonekana.
Amina.
Basi mimi nitaenda kuomba, naona kuna mambo mengi yanaendelea hapa. Naenda kuomba kwa ajili ya watoto ya kwamba Mungu awabariki na wafungue.
Amen.
Alafu baadaye tutampa anko atatumalizia.
Amen.
Haya, tuombe watoto. Mungu nipe,
Pendo apenda watu, haleluya. Mungu ni pendo, anipenda.
sikilize
Sikilizeni furaha yangu.
furaha yangu.
Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, apenda watu, apenda watu, haleluya.
Mungu nipe, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo,
Yule mpiga keyboard yuko wapi? Nitakwenda kuomba kwa ajili ya hawa watoto ya kwamba bila Yesu. Amen. Basi tutakwenda kuomba na kila mmoja kwamba Mungu awasaidie, awawezeshe, awakuze vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rimo kosaka patanando roboko repremezindo robokola masente. Baba Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya watoto hawa Baba, asante kwa ajili ya watoto wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naenda kinyume na kila nguvu za adui, chochote cha ibilisi, chochote cha kuzimu, nasema achia maisha yao. Ropo kosa katata. Uliyesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, na waleta kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lemetenindorobosata ropromosakalamandorobokorobosata. Na wabariki watoto hawa Bwana, na wabariki watoto hawa Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Repremezenderebeliandorobokoria lamanto nomokosokorobosendereta tonondorobokola masinda lamanto ora masakata na makori repremezendererererere. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, waacheni waje kwangu, msiwazuie. Mizimu achia, nguvu zote za giza achia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho inayotesa watoto, kila nguvu ya adui inayowarudisha kwenye ufalme wa Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho zinazofuatilia, roho za wazazi, roho za mababu, roho za mabibi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia neema kwenye hiki kituo, naachilia neema kwenye hiki kituo, na kizidi kupanuka kikawafikie wengi. Maono yao ya kuongeza kituo, ya kujenga mahali, ninayabariki katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zifunguke. Rapramasandorobosata robromokopokoloboriandaramanta. Bariki walimu wao Baba, walezi wao, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wasichoke, wasikate tamaa, mkono wako wenye nguvu kawe juu yao. Rama soko pokoramandarata. Naomba kwa ajili ya sister huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, endelea kumpa maono makubwa. Wengi wanatupwa, wengi wanaonewa, wengi wanaumizwa. Baba, asante kwa kuweka haya moyoni mwako. Baada ya kumtendea mambo makuu, anatoa shukurani zake kwako Bwana. Repetenikata, mtie nguvu, mwezeshe, mkutanishe na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rima ndorobosata ropromokopoko sakatananda roproposenderereta ropromoko sakatata remendorobokotata. Kila magonjwa, kila nguvu za giza zinazoinuka kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye anga hili, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, utukufu na heshima zina wewe Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tumshangilie Bwana. Hallelujah. Amen. Amen. Haya. Labda ningemkaribisha anko aseme maneno machache ya kwetu leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nashindwa nianzie wapi kusema, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya afya na uhai ambao tunao. Zaidi na zaidi ni kushukuru missionary Asajile.
Umekuwa ni lulu kwenye vituo vyetu hivi. Umeshikamana na sisi bega kwa bega. Umejitoa kwa hali na mali mpaka kile ulichonacho mfukoni ambacho ni sehemu ya kula familia yako umekitoa kwa ajili ya watoto. Sisi hatuna namna yoyote ya kushukuru zaidi ya kusema Mungu azidi kukubariki, maisha yako yawe marefu na ufike mbali zaidi ya zaidi, na malengo yako yote yatimie kwa 100%, na uzidi kuinuka, na maadui wanaofuatilia kwa ajili ya huduma yako Mungu azidi kupigana nao.
Amen. Amen.
Abariki familia yako, wasiwe mikia bali wawe vichwa.
Amen.
Wafanye vizuri kiroho na kimwili, wapendwe na Mungu na wanadamu. Na ndoa yako tunaikabidhi kwa Mungu izidi kuimarika na kustirika.
Amen.
Sina zaidi ya hilo.
Amen.
Mungu awabariki sana huduma yako. Na wote waliotoa kwa chochote walichokitoa, Mungu atawalipa mara saba.
Yeah. Amen.
Amen.
Amen. Mama yenu mnamfahamu, ndio mke wangu. Haya, sema kidogo.
Jamani, nawapenda. Nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki.
Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa haya. Kuna hela niliificha, lakini inabidi niipikuchue huko ndani kwa ajili ya gesi.
Asante Yesu.
Nimesema ni 120,000.
Tunashukuru. Ndio.
Haya. Hayo. Haleluya. Kunguta kila kitu. Yaani ndicho kitu nakipenda. Yaani nikitoa hapa ninajua zinakuja.
Mungu akakuongezee.
Haya, hizo 90 60.
Asante sana, nashukuru. Asante. Barikiwe, Mungu aongezee. Amina.
Hizo 100, 120,000.
Asante sana. Mbarikiwe.
Haleluya. Ukimpa Mungu hela utaona haleluya.
Mungu akuzidishie, akuzidishie ufurike.
Amen. Barikiwe sana. Amen.
Asante sana.
Basi.
Kabla hujahitimisha kiongozi, ofisi yetu ya ustawi wa jamii walifurahi sana kwa mwaliko, kwa kutualika hususan hivi vituo.
Amen.
Mkialika vituo maana yake mnaalika serikali.
Amen.
Mkilisha watoto mmelisha serikali. Sasa kiongozi wangu ambaye ndo bosi wetu wa Arusha Jiji, Martha George, alifurahi sana kwa huduma yenu hii, kitendo mlichokifanya kile na tukio linaloendelea leo.
Amen. Ndiyo. Amen.
Maana yake nitaomba picha ili niweze kuzipeleka pale, pengine itabandikwa hata ofisini kwake kwa ajili ya huduma hii.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Mungu awabariki sana na kwa niaba ya ofisi.
Amen. Amen. Na sisi tunasema hivi tumeanza, tutaendelea.
Amina.
Tutawashirikisha wenzetu Radio Shalom 97.3 kwenye vipindi vya Sema na Siku Yako mtasema.
Amina. Amina.
Kwenye kipindi cha Kaa Uweponi mtasema.
Amina. Amina sana.
Kwenye kipindi cha Familia Bora mtasema. Kipindi kingine ni nini? Kwenye kipindi cha usiku wa manane mtasema.
Wakati wa jua kupunga.
Wakati wa jua kupunga mtasema. Kwa hiyo
Fedha.
ehe. Na mimi mua mua mua.
Umestahili Baba, umestahili siku zote Baba, Baba we, Bwana wangu, Bwana wangu, na Mungu wangu. Pokea utukufu Baba, utukufu, heshima na uwezo vyote
Amen.
Tunashukuru.
Mama, saidie ibada yetu tunapo
Tuombe. Tuombe watoto. Kila mtu afunge macho. Kila mtu. Weke mikono juu. Kila mtu aombe. Asante Bwana Yesu, asante Mungu uliye mwema. Tunakubariki, tunakutukuza. Asante Yesu, wewe ni Mungu. Tunalibariki jina lako. Tunasema asante. Asante kwa watoto ambao Mungu. Riko ndorobosiki liando robokoria. Rika naraboshende rebesindi ribokoria. Rika narabosende rebekono robokoria. Asante kwa nesi mahali hapa. Asante no Lord no mighty. Asante kwa watoto wadogo zaidi. Asante kwa watoto wachanga alionao. Rebe shantaramando. Rika narabosende rebekuria. Rika ndoroboshindi ribakanda rabokonda. Rika narabosende rebekende rebekonda. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante kwa ino Lord ino mighty. Asante kwa ajili ino Lord ino mana. Rika ndarabonda. Asante kwa walimu wao. Asante kwa walezi wao. Asante Jehova. I know no no Roma. Rika ndarabo. Rika ndarabo. Rika ndarabo. Asante kwa afya zao. Asante my Lord. Rabo, rabo. Yesu ulisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, siwazuie. Rimanda, rimanda, ufalme wako ni wao. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, asante my Lord, asante no rabo, asante no rabo, asante kwa missionary, asante kwa kile ambacho umekiweka ndani yake juu ya watoto Rama. Rika rabo shika, rika rabo shika, rabo, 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 ribo, ribo, baba, ribo, ribo, baba, ribo, baba.
repremezekete kosakaba rimo sakatanaka katika jina
Yesu baba, asante Baba, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante na ikoko rimanda, asante kwa watoto ambao wako kwenye changamoto.
lika riko moko lika nito otana no
Rikarabo, Baba utaenda kuwagusa, Baba utaenda kurimando, Baba utaenda kuwaponya, Baba utaenda kurimando, Baba utaenda kuwarekebisha.
otana lika
Baba rimando Isambo, wewe ni kiongozi wao, wewe ni mwalimu wao, wewe ni mshauri. Re Baba ribo, asante Baba, asante Rika Baba, asante kwa waliotoa, asante kwa waliotoa nguo zao, chakula rimando, asante rikoko sikiki. Yesu siwaache, Yesu wabariki, Yesu robo usika.
oribo sanda la bakota nini katika jina.
Asante Mungu, ninakushukuru, ninasema asante, asante kwa wanaotoa nafasi zao kwa ajili ya kuja kuwatia moyo. Ninasema asante, usiwaache Mungu, wabariki katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.
Haleluya. Mungu awabariki. Tutaonana tena.
Missionary, naomba utamke neno lolote kwa ajili ya elimu ya watoto mashuleni.
Ndiyo. Okay. Oh. Baba, kila mtu ashike kichwa chake. Kichwa, shika kichwa, shika kichwa.
Shika kichwa, shika kichwa.
Romondorobosa katana. Baba, umesema usimwache elimu aende zake. Shetani ana tabia ya kumwiba elimu, ana tabia ya kuiba elimu ya watoto, kuiba vipawa vya watoto, kuiba karama zao. Wengine waliibiwa tangu wakiwa tumboni. Vita yote wanayokutana nayo, yeye ndizo monte tene mekikoloboshanta orobo satananga labauta. Yesu ulichukizwa sana na watu walipokuwa wakiwazuia watoto. Mizimu imezuia watoto, roho chafu zimezuia watoto wasifikie yale maono ambayo Mungu aliwawekea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naenda kinyume na nguvu zote za adui, naenda kinyume na kila pepo Nguvu za mizimu zinazotesa watoto, zinazozuia future yao, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Ile baraka iliyoachiliwa na Yesu kwa watoto, waacheni watoto, msiwazuie. Nasema waacheni watoto, msiwazuie. Kwa damu ya Yesu, kila nguvu ya kipepo, kila nguvu ya Freemason, kila nguvu ya kishetani, kila nguvu ya kichawi inayorudisha nyota za watoto, rapapapapapapapapatandada robotonomokoteneketetetete. Nasema Herode, hutawaua watoto. Roho ya Herode inaua watoto wadogo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti naipiga, naipiga. Kama Yesu akiwa mtoto alivyofichwa na mama yake, alivyofichwa akakimbizwa Misri kuepuka roho ya mauti, rapatanandorobosata. Yule malaika aliyemwonyesha ndoto Yusufu, yule malaika aliyekuwa anawatetea watoto, yule malaika aliyemtetea Musa akiwa mtoto asiuawe, akampitisha kwenye maji korobosandarabata, akalelewa ikulu. Nasema hawa watoto maisha yao yako ya amani, ulinzi wako Bwana kama ulivyomlinda Musa, Mungu kawalinde na hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfanye sister hapa awe kama binti Farao aliyekuwa tayari kumlea Musa, awe ndiyo Mariamu aliyekuwa tayari kumlea mtoto Yesu, kuhakikisha hapati na madhara. Leo neema hiyo ikawe ndani ya hii nyumba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Narejesha elimu yao, narejesha ufahamu wao, narejesha akili zao katika jina la Yesu, narejesha vipawa vyao, ndoto zao katika jina la Yesu. Changamoto walizopitia hazitazuia, nasema hazitazuia kufikia kusudi la Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Leo hii maombi haya yamesikika, watakuwa vichwa wala sio mikia. Popote watakapoenda watang'aa, nyota zao zing'ae. Hakuna atakayeweza kuiba nyota, hata kupitia zawadi zinazotolewa. Hakuna atakayechukua nyota ya mtoto hapa. Rapa kanaza zitozomunta. Wakutane na watu sahihi, wakutane na misaada sahihi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, ni katika jina la Yesu, amen. Hallelujah. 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 Amen. Mungu awabariki sana sana.
Tunashukuru sana.
Yaani tunatamani tuendelee kukaa tu.
Yaani kabisa.
Mbona mahali?
Imba na mimi nakusaidia. Usiote kwa sauti.
Kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe, hakuna anayetakuweko.
Rudia tena, tujasikia kwa sauti. Sina mimi niko hapa, sogea hapa. Na mimi niko hapa.
Imba hiyo, imba.
Haya, imba mtoto wangu na mimi nakusaidia.
Imba.
Usiogope.
Mungu ni pendo,
Apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Anatuimbia yeye peke yake. Haya, imba mtoto wangu. Imba, imba. Usiogope.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Amen.
Rudia.
Hallelujah.
Tena.
Sikilizeni furaha yangu.
Wow. Amen.
Mungu ni pendo,
Wow.
apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda.
Wow. Hallelujah.
Hallelujah.
Haya, imba sasa. Nimetembea. Wacha wachezee, bado hamjaona anavyocheza. Imba.
Huzunika.
Anza vizuri.
Usishike kichwa.
Usishike hakuna.
Haya, usishike, usiogope.
Haya, usiogope. Mpigeni makofi na nyinyi mnaimba sasa. Hakuna Mungu Wanaondoka hadi kwake. Sasa hata heshima kazini naanza kurudi.
Na Mungu akubariki sana.
Kweli
Vizuri sana.
ni kweli.
Kila wiki
Sasa kwa yule mama
na
kama nilikuwa na nafasi nikaenda kule,
yaani
kwa sababu pamoja na kwamba
Wewe wane wewe.